It doesn't matter how tall you are, you cannot see beyond your parents. Hauwezi ukaona mbali kuliko wazazi wako wa kimwili pamoja na wa kiroho. Ni kweli uko na ufunuo mkali, kweli uko na hekima mingi, ni kweli umesoma, uko na elimu kubwa, ni kweli uko na pesa, lakini kuna kitu ambacho you need to continue submitting to them in order for you to fetch that grace and authority from them. Kuna mambo ambayo wako nayo ambayo unayatafuta na hauwezi ukayapata mahali kwingine. Kuna watu wengi vijana wa leo ambao wakishapata ufunuo kidogo wanasema ya kwamba I no longer need my a spiritual father, I no longer need my parents. Maana mahali mimi nimeona hata wao hawajaona. My brother, you are lying to yourself. My sister, you are lying to yourself. You still need them because there is grace that the Lord has bestowed in them that cannot be found anywhere. Wao ndio ambao wamekuzaa kiroho, kwa hivyo wako na grace na wako na authority over your life. Hata kama hana ufunuo mkali kama wako, hata kama hana hekima kali kama yako, but still there is something in them that you still need for you to navigate and continue thriving in the world. May I tell you something that they have that you need? You have to continue submitting to them because there is power. Even if they lack wisdom, they lack understanding, they lack revelation, but their words has power to shape you into another version. Their words have power to shape your life. Their word has power. Maneno yao yako na nguvu fulani ambayo hiyo nguvu inaweza ikafanya ikashape maisha yako kulingana jinsi ambavyo maneno hayo wamesema. So let us continue learning to obey our spiritual and our physical parents. God bless you.